Wapenzi wasikilizaji, karibuni tena kwenye studio zetu za Silverex Media hapa, na kama ilivyo mimi ni Corporal Sergeant mwenyewe, na pembeni na mwenzangu hapa anajulikana kama.
Komanda mpokezi.
Karibuni sana wasikilizaji wetu na wapenzi watazamaji kwenye studio zetu. Leo siku nzuri sana na mwaka mpya wa 2021. Najua watu wamechangamka sana, huu mwaka haujaanza vibaya, na tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha tukaona huu mwaka mpya hapa nchini yetu ya Kenya. Na sisi hapa kuna kipindi kimoja ambacho tunataka kuanzisha nacho mwaka. Tunataka kujadili kuhusu talanta hapa nchini Kenya. Bwana Komanda,
Ni kweli sana Bwana Kopro,
hapa nje kuna watoto wengi sana, si watoto tu, umri wote, watu wana talanta sana mtaani.
kweli.
Na hizo talanta zetu watu wengi huwa hawajazigundua. Mtoto azaliwe, akue, afike umri wetu na bado hajawahi kurealize talanta yake.
Mhm.
Unaona ni changamoto gani ambayo huwa inafanya ama ni kipi huwa kinafanya watu wakose kujua talanta zao hapa mitaani, Bwana Komanda?
Hey, mpenzi mtazamaji, tena hapa ni Silverex Media, mwaka mpya huu tunawakaribisha, tunawahakikishia kwamba tutawaandalia mambo mapya, mambo mazuri makubwa zaidi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Yes. Kabisa.
Ndo maana leo mimi hapa na Bwana Kopro tumeamua tuwe na kipindi kuhusu talanta, vile tutasaidia watoto wetu kule nyumbani. Mtu akijua talanta yake inaweza msaidia kuliko kitu ingine yoyote ile, na haijalishi hiyo talanta yako umejua kwa miaka mingapi ama ukiwa umefika wapi. Bora ushajua uko na talanta, ni ushughulike kwa kusaidiwa, yani upate usaidizi. Unajua Bwana Kopro, watu wengi pale wanakosa usaidizi, pengine pale, kwa mfano mimi hapa kama Bwana Komanda, ikifika mpande wa football,
Kweli. Kama kambumbu hivi.
soka, nilikuwa nicheza vizuri kutoka pale nikiwa mdogo, nilikuwa na majamaa pale mpaka unasikia watu wanakuambia ukiendelea kucheza hivi utaenda mbali, lakini sasa mbali ya ungeweza kwenda sababu one thing unahitaji support.
Sasa hapo ni ile shule ya msingi.
Shule ya msingi, ya upili pale, kuendelea tumekuwa tukicheza pale, watu wanaona kuna potential, lakini sasa kusaidiwa, utasaidiwa nani kama especially kule mashinani?
Aha. Inaonekana pia sasa hapo ni kama pia usaidizi wa kutoka ngazi za juu huko kama serikali hivi. Maana unapata umekuja kurealize that unaweza kucheza mpira ukiwa shule ya msingi. Hiyo talanta umeibeba mpaka umeingia shule ya upili pia umeendelea kucheza, lakini kutoka hapo unajipata sasa hujaweza kupenya, maana pia serikali yenyewe haijapanga virabu ambavyo watu wanaweza kuja huku mashinani kabisa wanaweza kuidentify zile talanta.
Kweli.
Unapata sasa huyo kijana pia akishindwa kuingia kama university hivi, hiyo talanta inapotelea huko. Unajua pia ukienda kama university unapatana na watu wengine ambao mna interact nao na unaweza kupenya, lakini tunazungumzia yule kijana mwenye hana uwezo wa kufika kama pale, mwisho wake ni secondary school ama primary school, talanta ina kufa kule chini.
Inapotea hivyo.
Unapotea. Hakuna yani kule kwenye jamii zetu hakuna zile maorganization ama ambazo zinaweza kufanya watu wakakuja kule mtaani wakaweza kuungana na vijana wale wadogo wadogo kuwakochi. Kama hivi wewe kama ulipatana na organization ambayo ingeweza kukusponsor, sasa ungekuwa unachezea Uingereza bana.
Sasa hii ningekuwa kule Uingereza Bwana Kopro, nikicheza boli yangu nikisakata kabumbu kule. Kweli.
Sasa Bwana Komanda, mi naona kama jamii pia tumefeli, kama serikali pia tumefeli, na pia
Bwana Kopro, upande wa serikali tuangazie vitu ambavyo wangefanya. Ukiwa pale kwenye shule za msingi, pale wanafaa kuwe kuna zile categories za kuona hizo talanta na mapema watoto wanaweza kusaidiwa. Pia kunafaa kuwe na zile academy talents ambapo zinagundua talent mapema, kunakuwa na hizo vifaa za training.
Ndio.
Unajua sio kila mtu ako na talent ya kucheza football, wengine wako na talent ya kuogelea, kuna volleyball, kuna kukimbia.
Ni kweli kuna kukimbia, kuna muziki,
Lakini sasa unajua unahitaji support. Kama mfano soka, huwezi cheza bila zile viatu zake za kucheza, utaumia umia, utapata injury na utaweza kwenda mahali.
Ni kweli.
Kwa hivyo serikali hapo imefeli.
Hapo imefeli
Hizo academies zinafaa ziwe nyingi nchini.
Bila ubaguzi unaingia shule yote unapata kuna hiyo academy. Unajua Bwana Kopro, ukichukuliwa kama ni mtoto mdogo, training ndo una train mapema
Ni kweli. Unaanza mapema ukiwa mdogo.
ili na kuingia mpaka wakati unafika kuwa mtu mkubwa, ushaingia pale club kadhaa zishakutambua, kama ni kukimbia umekimbilia nchi yako kwa hizo vitengo fulani, kama ni under 20, under 18, under 14, waona?
Kweli, kweli.
So inaweza kuwa inakusaidia sana.
Tuko na ministry kama hii ya culture and sports bana, bwana Komanda. Lakini ukiulizwa hiyo ministry, kusema ukweli, huwa inasaidia nini?
Hiyo ministry kwa kweli ipo.
Ipo ministry wanapewa kitengo chao cha pesa fulani, ambazo maybe watakuja kufanya huku mitaani kutafuta talanta huku na mambo mengi ambao wanaweza kusaidia jamii nayo hapa, vijana ambao wanaweza kuimba, eh? Lakini unapata mambo kama yale hatufikii huko, hayafikii vijana kule.
Hayafanyiki. Zile pesa zinatengwa sijui zaenda wapi.
Unapata wanatenga mamilioni.
Ikifanyika vitu kidogo kidogo tu unaona ni kama ni, yani ni kama ukora.
Mm.
Mambo mimi naendelea pale haieleweki.
Mm.
Watoto, mimi ni mmoja wao wenye naweza sema ningeweza kusaidika ningecheza mpira.
Mm.
Lakini sasa sio mimi peke yangu. Kulikuwa na wenzangu hata pale mbele yangu ambao mimi nilikuwa mtoto mdogo nikiwa naangalia naona wanacheza vizuri.
Kuna wengi. Eh. Eh.
Wako na talanta, lakini pia wao kuweza kwenda mahali. Unajua Bwana Kopro, kama hata uko na talanta saizi na unacheza mpira, lakini ile mpira haulipi, huwezi ishi kucheza mpira.
Mhm. Haulipi. Huwezi.
Lazima uende vibarua zingine.
Lazima utatafuta njia ingine ya kupenya.
Sasa na unapoingia kwa njia nyingine, hii talanta inapotea hivyo.
Eh. Inapotea.
Miaka nayo inasonga, majukumu nayo yanakuandama.
Miaka. Lakini pia sisi tunafaa tunajituma tu. Wewe mwenyewe unaweza kurealize that kuna talanta fulani uko nayo, hata kama ingawa hakuna uwezo wa serikali hivi hivi kama wanamziki, bwana Komanda. Hivi tuko na studio nyingi sana zimefunguliwa. Kitambo tulikuwa tunasikia studio kubwa kubwa kama Karif hivi, ungeweza kufika kule Nairobi, unaona uko mashinani kule.
Kweli kweli.
Alafu pia pesa ambayo unalipa kule studioni ni pesa nyingi sana.
Na pesa nyingi sana.
Kutengeneza nyimbo moja hivi pesa nyingi sana. Hivi sasa kuna studio nyingi sana mitaani huko. Kama una uwezo pia wa kucheza hizi instrument za mziki, pia kuna shule nyingi sana zimefunguliwa mitaani zinafunza watoto.
Zinafunza watoto na watu wazima.
Pale unafanya kibarua chako pale, unapata kitu kidogo kidogo, unafanya kusave na unaweza kulipa pale na ukakuza talanta yako. Kama unacheza gitaa, unajua unapenda kucheza gitaa, kuna walimu wengi sana wako mitaani huko. Kama vile vile nasema studio zipo mingi, unaweza kwenda ukaimba pale, eh?
Kweli.
Na ukajipata umejitoka. Siku hizi yani social media iko, huwezi kujua utafanya mziki wako pale, uweke kwenye maybe Facebook, Instagram ama YouTube pale, ambayo inatumia data kidogo sana. Huwezi kujua siku utajipata wapi baadaye.
Ipo siku inaweza kuwa ikafika pale kama kitu ni safi, ikafika mahali pia ikapendwa na watu wengi.
Mm. Mm.
Na wakati mwingine pia si lazima uanzie mara ya kwanza na kutengeneza kitu ambacho ni unique.
Ya kabisa.
The thing is you don't give up. Hufi moyo kabisa.
Mm.
Ukifanya kitu hata kama haijapendeza, unaendelea kujikaza, unaona where to improve next time. Ukienda pia pale ukiimprove, mwishowe utaweza kupata ile quality pia we ungetaka. Kitu nyingine pia si lazima kwanza usaidike ama ile talent yako ijulikane na ikusaidie ukiwa pale mdogo. Hapana, mtu kama kina Kipchoge Keino mbio zao amekuja kimbia miaka ikiwa imesonga ndo ameanza kushinda pale ile mataji ambayo ameshinda.
Miaka imesonga.
Kwa hivyo ni ile tu yani kujikakamua, hufi moyo, unang'ang'ana, na unajiamini.
Mm.
Sababu kufika ile extent ni kwamba umejiamini, unaendelea tu kusukuma hivyo hivyo.
Kweli.
Hufi moyo, hauna support, lakini unajua una uwezo. Unajituma na kwa ile kuamini una uwezo.
Pia kuna hili swala la wazazi, bwana Komanda. Unapata mzazi anaona mtoto wake kuna kitu fulani anapenda sana. Unapata mtoto pale nyumbani, especially watoto wa kiume pale. Unaona mtoto kazi yake ni kung'ang'ana na maredio, nyaya anashikashika hapa na pale. Unapata mzazi wakati mwingine anamkanya mtoto ile kazi.
Kweli.
Ile unapata wakati mwingine mtoto kazi yake anatengeneza wale watoto wadogo wadogo, zile tunaita toys zile.
Toys.
Unapata mtoto kuna kitu fulani sana anapenda kufanya. Lakini mzazi maana hapendelei kuona kile, hapendi kuona kile mtoto anachokifanya, anaona kama mtoto anachukua njia ambayo ni tofauti na ile yeye anataka.
Anapoteza muda.
Anapoteza muda pale. Unapata mtoto mzazi anamkanya.
Na huwezi kujua pale pengine ndio lengo la mtoto lipo pale, ndio atakuwa na ile kitu akijua, lakini kama mzazi atakuja kusaidika.
Atakuja kusaidika.
Wewe kama mzazi ukimkanya, ile kitu itakuja itapotelea tu kule. Lakini encourage yourself, encourage your son, your daughter, kile kitu ambacho anapenda kufanya wacha akifanye. Unaona, wazazi wengine wanapenda, mimi sipendi watu wa aina hii hapa, mimi nataka kukua na daktari kwa hii nyumba, nataka kukua na pilot kwa hii nyumba, lakini mtoto akili yake hata haiko kule. Ndiyo kweli atasoma, lakini kuna kile kitu kando na lile anapenda. Encourage them, msiwavunje moyo wakifanya yale mambo. Hiyo ndio ningetaka kusema hata kwa wazazi hivi, yaani wasiwavunje watoto wao moyo.
Wazazi waelewe kwamba si kila mtu ambaye ana akili ya kusoma kwenda mbali, kuwa daktari, kuwa mwalimu, kuwa injinia, si hivyo la.
Ni kweli.
Watu, kila mtu amebarikiwa njia yake. Kama ni talanta, kama ni kuimba, mtu ataimba na ataweza kwenda mbali.
Yeah.
Kama pia ni kukimbia, kama pia ni kuchora, unaweza chora pia ukaenda mbali. Yaani kile kitu ni unataka tu support. Ujiamini we mwenyewe upate support. Na pia ukikosa support, endelea kujituma bila kufa moyo.
Ni kweli.
Sasa hapa mpenzi msikilizaji, popote ulipo, tunaendelea kupokea arafa zenu hapa. Kama kawaida, nambari ya arafa ni 3553 ukianza na jina Silverex Media, ukitueleza uko sehemu gani, halafu unatuma ujumbe wako na tutaweza kusoma hapa hapa studioni.
Yeah. Yeah, tuma ujumbe wako tutausoma hapa live kwenye studio zetu za Silverex Media. Alafu usisahau kuingia pale kwenye Instagram yetu tunaitwa kama Silverex Media, tu follow pale kwenye Facebook page yetu tunaitwa Silverex Media, follow us pale, pia tuma comment zako pale kwenye, na usisahau pia kuingia kwenye YouTube channel yetu tunaitwa Silverex Media. Utatupata pale kote kwenye mitandao kama Silverex Media. Ingia kwenye YouTube, subscribe na pia tuma comment yako pale. Tutaweza kuisoma na tutaweza kuchangia na kuzungumza mengi kuhusu mambo ambayo yanatuadhiri kwenye jamii yetu.
Ni mwaka ambao tunataka kuwa tunajadiliana nyinyi na nyinyi hapa.
Kweli?
Mnatoa maoni yenu, mnasema vitu ambavyo mngetaka zifanyike pale ambapo mnaendelea, na sisi pia tutaweza kuhakikisha kwamba mambo yanafanyika.
Ndio. Kabisa.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, popote ulipo, kama mtoto wako ama mtu wako pale nyumbani unaona na talanta yoyote, msikize, msaidie. Na serikali pia tunawa challenge leo mwanze kushughulikia hao watoto wetu. Hizo academies zikuwe set kwa kila county, hata kama iwezekani kwa kila constituency, at least kwa kila county ziwepo.
Ndio.
Mtu anajua kama mtu fulani ana talanta fulani, anaweza enda place fulani, yani bila ubaguzi, yani unaenda pale na ukapata kusaidika na watoto wako wakaendelea vizuri.
Kweli.
Hata kama ni mtu mzima unaweza enda kwa pale ukawafunza wale watoto pia, ni njia ya kupata ajira na unaendeleza maisha. Tunaendelea kutakia hapa mtume arafa na tutazisoma hapa.
Naona arafa zinaendelea kuingia komanda.
Zinaingia hapa. Naona James kutoka Miritini anasema ni kweli mimi nalaumu serikali haijaweza kusaidia popote huku mashinani, watoto wana talanta lakini wameingia kutumia madawa ya kulevya. Hiyo ni kweli, lakini bwana Kopro, unapata vijana wengi walikuwa na talanta lakini vile hawakuweza kupata msaada wowote washaingilia madawa ya kulevya.
Naona pia mwingine anaitwa Kurunzi kutoka Sabasaba anasema sisi wenyewe tukirealize tuko na talanta zetu tuendelee kuzikuza, tusingoje sana serikali tusaidie. Ni kweli kweli.
Ni kweli.
Ni kweli.
Mwalimu Charo kutoka pale pande za Miritini, Mwalimu Charo anasema kwanza mimi nikiwa pale shule huwa naona watoto wengi talanta wanazo, lakini hawawezi kwenda mbali sababu hawapati mtu yeyote wa kuwasaidia na hawana uwezo. Kwa hivyo ni vizuri serikali ijenge hizo academies. Ujumbe umesikika kweli kweli hapa Mwalimu Charo.
Pia naona Baramizi kutoka upande wa magerezani anasema ni kweli serikali imetubwaga sana. Hiyo ministry hata hatujui kazi ambayo huwa inafanya, lakini ipo tu pale na haisaidii popote.
Ni kweli tunaweza sema wamelalia masikio sababu tunaona hawasaidii inavyotakikana. Naona kuna rafiki yetu wa kutoka kule Mariakani, Fagio la Chuma, anasema talanta ni nini? Mimi talanta yangu niligundua ni kutafuta pesa na saizi natafuta pesa. Fagio la Chuma huyo. Kuna talanta ya kutafuta pesa bwana Kopro?
Ipo
Sasa yeye alisema alijua talanta yake ndio kutafuta pesa na anatafuta pesa.
Inaweza akawa ako na mbinu zile anazozitumia yeye kupata pesa.
Fagio la chuma na maneno huyu. Mimi nataka nifunze sasa hiyo niingie katika sasa mimi nijue kutafuta hizo, nipate hiyo talanta pia tugawanye na yeye kutafuta hizo hela.
Huenda ukawa huwa anafagia hizo machuma. Kabisa.
Naona Esther kutoka Likoni.
Esther anasema nini pale?
Esther anasema kwamba mimi mahali niko na watoto, mmoja naona anajua anapenda mambo ya muziki, lakini sasa mimi mwenyewe sina uwezo, sina za wasaidia vipi. Lakini kama serikali itakuwa imeset hizo academy by next year, hiyo ni 2023 sasa 2022 tutaweza kusaidika hapa kwetu, watoto wangu watakuwa tayari kwenda pale na kuanza kufunzwa.
Asante. Asante sana. So bwana Komanda,
Ya bwana Kopro,
harafa ndo hizo unaona umezisoma.
nimezisoma hapa na zingine naona zinaendelea kutiririka hapa moja kwa moja. Na mpenzi mtazamaji popote alipo pia, na kukumbusha kwamba tunaongea kuhusu kipindi kuhusu kukuza talanta za watoto wetu, kuwasapoti watoto wetu na zile changamoto ambazo zinafanya zile talanta watoto wetu wako nazo wasiende mbali, wabaki pale nyuma, na inafika wakati ambapo pia wana give up sababu hakuna muda tena wa kuendelea kukuza zile talanta.
Kabisa. Aha.
Ni kwenye Silverex Media hapa tunaendelea kuwafunza mengi, nikiwa hapa mimi kama bwana komanda mpokezi.
Na upande huu mimi kama Corporal Sergeant.